Miaka ya nyuma ilikuwa ukiangalia mashindano ya Ndondo Cup mtaani, refa anachezesha akiwa anapanga. Yaani sio hili Ndondo Cup, Ndondo Cup ya Clouds, zile ndondo za mitaani, sodo, maharage yale. Ulikuwa ukiangalia refa anapanga hapa na nini, wauni wamekaa wameshika mawe, umeona. Siku hizi ukija Ndondo Cup unakuta mavuvuzela, pisi kali unakutana nazo Ndondo Cup. Kuna kipindi ulikuwa unakuta Ndondo Cup kuna jukwaa na washikaji wanakaa eneo lao wamechili tu. Lakini sasa hivi Ndondo Cup ni mashindano makubwa yenye hadhi ya kipekee. Kenya kuna mshikaji wangu mmoja, unamfahamu Rashid, anaitwa Rashid Abdallah, kind of mtangazaji wa kituo kimoja cha redio cha huko Kenya, pia ameanzisha mashindano yake yanafanana kama haya, kwa sababu vile vile ni kitu ambacho East Africa imefanya mashindano ya haya yathaminiwe na yapewe kipaumbele kwa sababu ya namna ambavyo yanaendeshwa.
Yeah, nafahamu.
Yani Clouds imerasimisha, yani imefanya mashindano ya Ndondo Cup yawe digital. Siku hizi Ndondo Cup mechi zinarushwa miaka 10, Na kitu cha kipekee cha kihistoria katika mashindano haya ni kombe ambalo limeenda muda mrefu.
Miaka 10 ya Ndondo Cup.
Sogeza kwa kijana.
Maanake sawa eh?
Limeenda muda mrefu bila kuwa na bingwa anayejirudia. Hiyo pia ni historia ya kipekee na natamani iwe hivyo miaka yote kwa sababu ni Ndondo Cup. Anyone anaweza kala.
Kaka Mdau umeangalia sana kule kaka Mdau. Angalia kamera kaka Mdau.
Kumbe unajisahau.
Kamera ya TBC na gangana. Ulikuwa unasema?
Alikuwa anasema kwamba haijajirudia kwa maana ya mshindi, lakini pia tunafahamu Madenge anakwenda kucheza nusu fainali ya pili. Endapo akitinga fainali itakuwa ni mara nyingine tena hii, na ikiwa yeye ndo bingwa mtetezi kwa namna ambavyo unatizama ile timu.
Pengine Madenge wanaweza wakawa labda mabingwa wa kihistoria watakaojirudia. Lakini uzuri wa Ndondo Cup huwa haitabiriki kabisa. Mimi kuna timu nilikuwa nazijuaga zamani zilikuwa very strong team, zinakuja pap zinapotea, zinakuja pap zinapotea. Si Faru Jeuri ziliwahi kuja. Kuna timu zenye majina makubwa kama nini wale Rangers wale, yule alikuwa wakala wa mchezaji yule wa Simba wakati amesaini hajasaini, nani anaitwa yule? El Mzozo yule. Kulikuwa kuna timu nyingi zinakuja kubwa, zina majina, zinapotea. The likes of UV hawa Temeke hawa waliwahi kuwa mabingwa. Kipindi kile nimemwona Fashion amerudi, kina Juma Mjeshi nafikiri alikuwa anacheza timu hiyo wakati ule. Kwa hiyo zinatokea timu zinapotea. Hiyo ndo maana halisi ya Ndondo, kwamba Ndondo sio timu ambayo ipo inajitegemea labda kama Yanga, inakuja tunajiunga mtaani, ni spirit of street, yani ni ile spirit ya mtaani. Kwa leo mtaa huu, kesho ule, kesho ule, yani hakuna mtaala kwenye Ndondo Cup. Nafikiri inazidi kukua. Investment naona kubwa, wadau wakubwa wamejitokeza. Shadaka, Clouds wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mashindano ya namna hii yanazidi kuendelea kufana zaidi. I like the idea ya kupunguza wachezaji wengi wa Premier League kwa sababu tunataka kuona vijana wengine wakipewa nafasi. Akina Idinado ametokea humu. Kuna makonta wa Ndondo Cup miaka ya nyuma, akina Kevin Sabato na kadhalika. So unavyopunguza idadi ya wachezaji wa ligi kuu, unaongeza idadi ya wachezaji wa loko wa chini kupata fursa. Hawa akina Baka ambao wamekuja hapa, akina Mzize wametokea humu humu. So unapopata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya Ndondo Cup, ikiwa kama timu au ikiwa kama mchezaji, ni platform kubwa sana. Siku hizi waandishi wa habari mmejaa hivi, mnakuja kufanya coverage ya Ndondo Cup. Vile vile kuna wachezaji hapa mtawapa mileage, mtawahoji. Nafikiri inazidi kuongeza thamani. Kwa hiyo uzuri umeniuliza tofauti nini? Coverage inazidi kuwa kubwa na mwamko vile vile ni mkubwa.